Moja kwa moja mpunga kinachosafirisha ni leveta iko hapa. Kisha kuja moja kwa moja unakuja kwenye hii chekeche. Hii chekeche kazi yake yenyewe ni kusafisha mpunga, kutoa takataka pamoja na mawe.
Okay.
Ukishafika hapa, hizi zinaitwa distona. Hizi distona kazi yake ni kumsaisha huyu hapa ambaye ni chekeche. Chekeche kuna muda fulani hakutoa mawe yote. Ukishafika hapa, kuna mpunga uliomenywa vizuri unasafirishwa moja kwa moja kwenda kwenye porsha pale. Ambao haujamenywa vizuri unarudishwa tena hapa umenywa vizuri. Ambao umemenywa vizuri gumu.
Hapa inachambua.
Kwa hii kazi yake sasa ni kung'arisha tu basi. Ukishangarishwa unakuja moja kwa moja kwenye hili tenge. Kuna wakulima ambao hawapendi moja kwa moja kwenda grade, huwa tunawatolea hapa. Lakini kuna mfanyabiashara anataka mpunga wake mchele wake.
Tunanunua mpunga afu tuna process na kubrand sisi wenyewe.
Kuna wakulima wanaleta pia na sisi tunanunua na kuna nilili na kuchakata sisi wenyewe.
Okay.
Ya kudumu kwa wafanyakazi wanne na ajira za muda kwa watu 20, kuchangia mapato ya ndani ya halmashauri na mwisho kuongeza thamani ya zao la mpunga kutokana na mpunga kuchakatwa na kuwekwa katika madaraja ya kusafirisha kwenda katika maeneo ya masoko mbalimbali ndani na nje ya nchi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, gharama za mradi huu ni shilingi milioni 700. Mwenge wa Uhuru oye!
Eneo letu hili la wilaya ya Tanganyika ambao pia itaendelea kuchechemua uchumi wetu, ikiwa ni pamoja pia na kutoa ajira, kwa sababu kuna watu wamewaajiri, lakini pia wakulima watakuwa wamepata eneo sahihi kabisa la kuleta mazao yao, lakini wenyewe pia watakuwa wanalipa kodi kwa serikali, na ni uwekezaji mkubwa ambao pia tunaendelea kualika wawekezaji wengine kama ilivyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais, taasisi zote za umma ambazo zinafanya uwezeshaji wa wananchi katika uwekezaji na ufanyaji wa biashara ziendelee kutengeneza mazingira rafiki na rahisi ili wawekezaji wa ndani na nje ya taifa letu waweze kuendelea kufanya uwekezaji na kuona sehemu salama ya kuweka mitaji yao ndani ya taifa letu hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi tunawatakia kila la heri Flamingo, muendelee na kazi vizuri. Tumetembelea, tumeona ambapo wenzetu mwaka juzi walikuja kuweka jiwe la msingi, na sisi tumekuja kuona namna ambavyo uendelevu umefanyika, ikiwa ni kuelekea kwenye kukamilika kabisa kwa godown hii na kiwanda hiki kidogo cha kuongeza thamani ya mazao haya yanayotokana na mpunga. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Taifa, alama kwa tumepita.
Hapa kwetu Kasekese, mwenge huo mwenge, mwenge wetu mwenge, mwenge tunautembeza.
Kutufungulia fursa mbalimbali sisi vijana, ikiwemo fursa ya mikopo ya 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri.
Si tungesimama kule.
Kikundi chetu kina jumla ya wanachama 6, ikiwa vijana 4, vijana wa kiume 2. Kikundi hiki kinafanya shughuli za ukamuaji wa mafuta ya alizeti. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2024. Kikundi hiki tulipewa mkopo mwezi wa 9 mwaka 2021. Kikundi tulipatiwa mkopo wa shilingi milioni 25 tulipatiwa na halmashauri ya wilaya ya Tanganyika kupitia 10% za mapato ya ndani, kipengele cha 4% za vijana. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2024, tulifanikiwa kununua mashine ya kukamua mafuta ya alizeti na mashine ya kuchujia mafuta yani filter, pamoja na kusafirisha kwa shilingi milioni 11,200,000, pamoja na ununuzi wa mbegu za alizeti kwa shilingi milioni 13,800,000.
Mwenge wa Uhuru oye! Hongereni kwa kazi. Hongereni. Mnaendelea na jitihada zenu za kuendelea kujisimamia na kujikwamua kiuchumi kama yalivyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Halmashauri zitenge 10% ya mapato yake ya ndani, 4% iende kwenye vikundi vya vijana ili wapate mitaji ya uendeshaji wa shughuli zao, wajisimamie wenyewe, lakini pia waweze kujenga uchumi wa taifa hili. Na ninyi mlikopeshwa na halmashauri milioni 25 na mmeshaanza kurejesha bado kama milioni 13 hivi, na bado mko ndani ya muda wa urejeshaji.
Na tumepita hapa tumeona kazi zenu namna ambavyo mnaendelea, na Mwenge wa Uhuru unaendelea kuwatia shime, muendelee kufanya kazi kwa bidii na kuweka nidhamu katika kipato ambacho mnakipata, ili muendelee kupiga hatua kutoka kwenye huu ujasiriamali wa kiwanda kidogo cha kukamua mafuta, na inawezekana hata kufika kwenye ujasiriamali wa kati, lakini hata ujasiriamali mkubwa inawezekana kabisa, mkiendelea kushikana vizuri na kufanya kazi kwa bidii, na kama nilivyoeleza kuweka nidhamu ya kipato ambacho mnakipata. Mwenge wa Uhuru oye! Lakini pia iwe funzo kwa vijana wengine, tusikae kulalamika barabarani huko na vijiweni. Fursa zipo, tukijipanga vizuri na kufanya kazi kwa bidii tutaendelea kufanikiwa. Vijana ndio nguvu kazi ya taifa hili, kwa lazima tufanye kazi tena kwa bidii na juhudi kubwa, kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametupa wito, kazi iendelee. Maana lazima tufanye kazi kwa bidii ili kuhakikisha kazi inaendelea vizuri. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru utaweka alama ya kwamba ulitembelea katika kikundi hiki.
Mwenge wa Uhuru Godfrey Eliakim Mnzava tarehe 13 mwezi wa 9 2020. Mwenge wa Uhuru